Gilly Bonny Online TV.
Niliona juzi alitoa taarifa moja ya kuomba kubadilisha kambi, jina la kambi ya upinzani. Sisi kama DP tunamuunga mkono kwa sababu tuliwahi kulizungumza mapema kuitwa kambi ya upinzani, na ndiyo maana mnakuta wenzetu wengi wenye elimu kubwa lakini akili ndogo wanapinga kila kukicha na kila jambo, hata kama wanaliona. Lakini unaposema kambi shindani, sisi simuunge mkono sana Dr. Tulia, naibu spika, kwamba tuite kambi ya wabunge ya kambi yenye wabunge wachache. Hapana, miaka inakwenda, iko siku itatokea upande wa pili ukapata wabunge wengi, lakini rais akaongoza akawa asiyekuwa na wabunge wengi. Sisi DP kuanzia leo tunataka au tunapendekeza kambi ya upinzani iitwe kambi ya ushindani wa sera, kambi rasmi ya upinzani kwa sera, na sio kambi ya ushindani kwa sera, na sio kwamba kambi ya upinzani, kwa sababu kupinga tuliwapinga, tulishaondoa koloni, na baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunachofanya sasa hivi ni kushindana kwa sera, kwa hoja za sera. Huu ndio wito wa DP. Lakini pia kuna jambo moja ambalo nataka nilisisitizie. Katika siku za hivi karibuni kulikuwa na sintofahamu ya ofisi ya DP, wapi makao makuu ya ofisi ya chama cha DP. Chama cha DP kina viongozi wakuu wake, hao mnaona hapo juu. Mwenyekiti Philip John Fumbo, katibu mkuu Abdul Juma Mluya. Mwenye mamlaka wa kutambua uongozi huu ni barua hii ya msajili wa vyama vya siasa ambaye ndiye mwenye mamlaka. Hii barua iliandikwa tarehe 11 Februari mwaka 2019. Inakwenda kwa katibu mkuu wa chama cha Democratic Party, yahusu kuwasilisha kumbukumbu za mkutano mkuu wa chama chenu uliofanyika tarehe 29 Desemba 2018 na mabadiliko ya uongozi wa kitaifa. Naomba urejee barua yako kwa msajili wa vyama vya siasa ya tarehe 30 Desemba 2018 na nyingine ya tarehe 7 Januari 2019 zinazohusu swala taja hapo juu. Napenda kukufahamisha kuwa msajili wa vyama vya siasa ameridhika kuwa mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wa kitaifa wa chama chenu uliofanyika tarehe 29 Desemba 2018 mjini Morogoro ulifanyika kwa kuzingatia katiba na kanuni za chama chenu, hivyo ni halali. Msajili anawasihi muendelee kutii sheria za nchi, katiba na kanuni za chama chenu wenu katika ujenzi wa taifa. Sisty Nyahoza, kwa niaba ya msajili wa vyama vya siasa. Lakini kana kwamba haitoshi, kukatokea kesi ya mwanachama moja anaitwa Georgia C. Mtikila. Alikuwa na hukumu ya kutoka Mahakama Kuu ambayo alikuwa anaisambaza kwenye taasisi na viongozi wa chama wa mikoa, wilaya na sehemu mbalimbali. Kukawa na sintofahamu, wanachama baadhi ya taasisi zikawa zinayumba kutambua makao makuu ya chama yako wapi, kiongozi wa chama ni nani. Kila mmoja anasema mimi ni mwenyekiti, kila mmoja anasema mimi ni mwenyekiti. Lakini chama kama chama kiliandika barua kumwandikia msajili, na msajili kwa mara nyingine ameandika barua hii ambayo imeandikwa tarehe 22 Mei 2020 akimwandikia katibu mkuu wa chama cha Democratic Party DP Bwana Abdul Mluya, tazama mnaiona, yahusu ombi la kupatiwa barua ya utambulisho.
Maana kulikuwa kunasikika kwamba huku na mtu anajitangaza mwenyekiti, tukienda huku anasema hapana, mwenyekiti chama fulani kiko mwenyekiti fulani. Anasema naomba urejee barua yako yenye kumbukumbu namba DP HQ DSM MSJ 24/020 ya tarehe 24 Aprili 2020 inayohusu swala tajwa hapo juu. Mheshimiwa Msajili anasema awali ya yote msajili anawapa pole kwa usumbufu mnaopata kama mlivyoeleza katika barua yenu tajwa hapo juu. Hivyo napenda kukufahamisha kuwa kesi namba 28 ya mwaka 2018, kesi namba 28 ya mwaka 2018 kati ya bodi ya wadhamini wa chama cha siasa Democratic Party DP kwenye mabano dhidi ya msajili wa vyama vya siasa na mwanasheria mkuu wa serikali iliamuliwa mnamo tarehe 22 Julai 2019. Baada ya uamuzi kutolewa, ofisi ya wakili mkuu wa serikali aliwasilisha rufaa Mahakama ya Rufaa Tanzania ambayo ilisajiliwa kuwa rufaa namba 256 ya mwaka 2019. Aidha, kanuni ya 11(4) ya kanuni za uendeshaji mashauri katika mahakama ya rufaa za mwaka 2009 kama zilivyofanyiwa marekebisho na tangazo la serikali namba 392 la mwaka 2017 inasema kuwa maombi ya kuzuia utekelezaji wa hukumu yanatakiwa kuwasilishwa mahakamani yakiambatana na taarifa ya mlalamikaji ya nia ya kutekeleza hukumu ya kesi husika. Naomba nirudie tena. Inasema kuwa maombi ya kuzuia utekelezaji wa hukumu yanatakiwa kuwasilishwa mahakamani yakiambatana na taarifa ya mlalamikaji ya nia ya kutekeleza hukumu ya kesi husika. Mpaka sasa ofisi ya msajili ya vyama vya siasa haijapokea taarifa inayohusu nia ya kutekelezwa kwa hukumu iliyotolewa. Mpaka sasa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa haijapokea taarifa inayohusu nia ya kutekelezwa kwa hukumu iliyotolewa. Hivyo, kwa kuwa kuna rufaa mahakamani na hakuna uamuzi wa mahakama wa kutekelezwa kwa hukumu hiyo, kwa kuwa kuna rufaa mahakamani na hakuna uamuzi wa mahakama wa kutekeleza kwa hukumu hiyo, msajili wa vyama vya siasa anawatambua viongozi wa chama cha Democratic Party DP waliochaguliwa na mkutano mkuu wa DP wa tarehe 29 Desemba 2018. Viongozi hao ni pamoja na Bwana Philip John Fumbo, mwenyekiti wa taifa, na Bwana Abdu Mluya, katibu mkuu wa taifa. Waliochaguliwa na mkutano mkuu wa DP tarehe 29 Desemba 2018. Viongozi hao ni pamoja na Bwana Philip John Fumbo, mwenyekiti wa taifa, na Bwana Abdu Mluya, katibu mkuu wa chama cha DP taifa. Wao katika ujenzi wa taifa, sisi nahoza msaji kwa niaba ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa hizi barua mbili naomba mngetusaidia waandishi wa kutusaidia kuwapasha umma. Na naomba nitoe rai kwa wale ambao pengine hawatasikia. Ofisi inazotoa fomu za wagombea ni ofisi iliyopo makao makuu ya chama Dar es Salaam, Mburahati, maeneo ya uwanja wa Kifa, ambayo leo tunazungumza hilo swala na huu mchakato mzima. Na viongozi wakuu wanaotambulika, katibu mkuu ni Abdu Mluya na mwenyekiti ni Philip John Fumbo. Hao ndio viongozi halali mpaka sasa. Hii itakutoa ufafanuzi zaidi kama kuna nyongeza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.